Ni mwanzilishi na msimamizi wa kituo cha sayansi ya makabila hapo Segu katika kata ya Nala. Na kama wengi ambavyo mmewahi kusikia na mlivyosikia toka kwa mtangazaji, nilikuwa na safari ya kwenda huko Ujerumani na ilikuwa ni safari ya kiutafiti zaidi, na ninashukuru kwanza kwa kurudi salama.
Mm.
Ninashukuru kwa sala, maombi na matashi mema ya wote ambao wamenitakia mema katika safari hiyo, nikianzia na nyinyi hapa katika studio zenu na wakubwa zangu mbalimbali ambao walinipa ruhusa na walinibariki katika safari hii, na wote wenye mapenzi mema ya sayansi ya makabila nasema asanteni sana na asanteni kwa kunikaribisha hapa studio.
Mm.
Asante sana.
Okay, sawa. Dokta, tulikuwa tunazungumzia swala zima la historia, uhusiano wa historia ya Tanzania na Ujerumani katika ushirikiano, yani katika historia ya ushirikiano baina ya Tanzania na Ujerumani.
Ndio, ndio.
Hilo limekuwa ni kubwa ambalo limekupeleka wewe Uingereza katika Ujerumani katika hiyo tafiti yako na haswa katika swala zima la historia ya makabila.
Ni sahihi kwa baada ya kufanya utafiti wa zaidi ya miaka kama 10 ya kuhusu swala zima la sayansi ya makabila, nikagundua kwamba watu wengi wanaongea kuhusu makabila yao, wazee, vijana na watu mbalimbali na watafiti.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini maandishi yanayohusu maelezo ya kina kuhusu hayo makabila yalikuwa sio rahisi kuyapata, na maandishi mengi ya nikagundua kwamba yanapatikana Ujerumani, kwa sababu Wajerumani ndio walikuwa wa kwanza kufanya utafiti kuhusu makabila yote ya Tanzania na hata kutoa mgawanyo wa haya makabila, kwamba yani kutoa majina ya haya makabila kwamba hawa wanaitwa watu fulani, watu fulani, watu fulani, kabila fulani, kabila fulani.
Mhm. Bwana.
Ilitokana na utafiti uliofanywa na wataalamu mbalimbali na hasa wataalamu wa kipindi kile cha utawala wa Jerumani toka mwaka 1884 na mpaka mwaka 1900 labda 22 walipo maliza utawala wao hapa Tanganyika, Tanzania, ambako wakati huo palikuwa panaitwa Ujerumani ya Mashariki au wanaita kampuni au taasisi au kampuni la Ujerumani ya Afrika Mashariki, German East Africa au wanaita Deutsche Ost Africa.
Mm.
Na ukiita German East Africa maana yake wakati huo ilikuwa inahusisha eneo hili la Tanzania, eneo pia la Burundi na Rwanda.
Mm.
Haya ndiyo maeneo ambayo Wajerumani walikuwa wanayatawala au walikuwa ndio wanaendesha shughuli zao toka miaka hiyo niliyoitaja ya 1884
Mm.
Mm.
mpaka 1922, manake baada ya kumaliza kabisa kabisa vita vya kwanza vya dunia. Sasa wakiwa kama watawala walikuwa wanafanya kazi na machifu na maakida na makundi mbalimbali ya watu, na ndio hao waliokuwa wanafanya zaidi utafiti wa maisha, wa uvumbuzi mbalimbali, wanaita wenyewe ujuzi ule mbalimbali ambao Waafrika walikuwa wanaufanya, wa lugha zao na hata kufikiri kwao.
Mm. Ndio.
Mm.
Sasa maandishi yote yanayohusu hayo makabila yako kwao wao Wajerumani ambao waliyafanya utafiti kwa miaka mingi sana wakishirikiana na mababu zetu. Kwa hiyo ni vizuri tunapoongea na babu zetu kuhusu historia hiyo, lakini mababu zetu wengi hawakuwa na hayo maandishi kwa sababu kwanza
Mm.